Karibu tuzungumze michezo, mwana michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku na beti mechi tatu, na leo ikiwa ni weekend nyingine ambayo ina mechi nyingi kweli kweli, sio tu kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia michuano ya ligi ya England pale, ligi ya Hispania, ligi ya Ufaransa na ligi nyingine zikiwa zinaendelea. Yafaa hivi sasa kwenda kuweka mkeka wako kwa ajili ya kuondoka na maokoto hayo. Wale wataalamu wa perfume lakini pia body spray kwa ajili ya kujiweka nadhifu, yani ukiwa na harufu nzuri rahisi pia watu kupenda, yani kukuonaona kama vile ambavyo mimi napenda kumuonaona wile akiwa amejipulizia manukato mazuri kutoka kwa Rhino Perfume. Maduka ya Rhino Perfume yanapatikana Tabata Bima. Ukifika pale utakutana na duka kubwa limeandikwa Mr Perfume, choma ndani kwa bei rahisi, lakini pia perfume original. Maduka yao mengine yanapatikana pale Mwananyamala. Ikiwa ni Disemba 7, siku ambayo ilisubiriwa pengine na wapenda soka wengi Afrika, lakini pia Afrika Mashariki, kutokana na timu kutoka Tanzania kwenda kucheza mchezo wake wa pili kwenye ligi ya mabingwa. Navyozungumza leo hii ndio ile siku ya mchezo kati ya MC Alger dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unakwenda kutazamwa na watu wengi kwa sababu timu hizi zote mbili zinataka matokeo ya alama tatu. Unapoizungumzia Yanga inataka kupata ushindi kwa sababu mchezo wa awali waliweza kupoteza kwa mabao 2-0 wakiwa pale nyumbani. MC Alger pia aliweza kwenda kumlazimisha sare TP Mazembe kwenye uwanja wake wa nyumbani. Itakuwaje? Unaona wananchi wakienda kupeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia kupeperusha bendera yao kwa kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo ugenini, tena kwenye nchi za watu ambao tunasema mpira wao kidogo kuna namna fulani hivi umeendelea. Na leo hii twende kwa pamoja tukaangalie nini magazeti yameandika kuhusiana na vitu mbalimbali vya kimichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Gazeti la leo ambalo ninalo ni Mwana Sports kama ambavyo linaonekana hapa mbele, na habari kubwa, picha kubwa ikiwa inasema weekend ya kufosi. Yani weekend ya leo ni weekend ya kufosi, alafu picha hapa anaonekana mwamba Clatous Chota Chama, lakini pia Chef Fondoh Malone kwa maana ya beki wa klabu ya Simba, alafu likiwa limewekwa lile kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo hivi sasa linashikiliwa na Al Ahly, alafu pembeni pia anaonekana nyota wa Manchester City Phil Foden. Sasa huku ni England ambapo ratiba nitakusomea baadaye, lakini kama ambavyo nimekujuza Mwana Sport hapa mbele, ikiwa habari kubwa ni hiyo weekend ya kufosi, wakiwa wameweka takwimu hapa CAF tangu 2014, matokeo ya jumla ya Yanga katika michuano ya CAF tangu 2014 mpaka 2022. Lakini pia upande wa kulia kwangu ama upande wa kushoto wa gazeti wameweka pia takwimu matokeo ya jumla ya Simba katika michuano ya CAF tangu mwaka 2014 mpaka 2024, na maana miaka 10 ya Simba na Yanga ambayo wameyafanya kwenye michuano hiyo ya CAF. Mchezo wa MC Alger dhidi ya Young Africans ni majira ya saa 4, lakini pia kwenye kundi hilo hilo Al Hilal wao wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani wameweka hapa dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huo pia utachezwa kwenye majira hayo ya saa 4. Upande pia mwingine wameweka pia ratiba ya Simba ambao wao watacheza siku ya Jumapili dhidi ya Constantine, mchezo wao ukiwa ni saa 1 kamili. Alafu kwenye kundi hilo hilo pia kwa maana CS Constantine pamoja na CS Faction pamoja na FC Bravos wao pia watakuwa wakimenyana kwenye majira hayo ya saa 1 kamili siku ya Jumapili. Alafu pia wameweka ratiba nyingine ambayo ni Everton dhidi ya Liverpool, hii kwenye ligi kuu ya England, lakini pia Crystal Palace pamoja na Manchester City, mchezo ambao kwa saa za Afrika Mashariki utakuwa unachezwa majira ya saa 12. Ndio narudi kule kwamba weka mkeka wako, hizi sio mechi za kuacha kubetia kupitia Betika. Lakini pia ratiba nyingine ambayo imewekwa hapa kwenye gazeti la Mwana Sports ni Manchester United dhidi ya Nottingham Forest. Manchester United mara baada ya kupokea kipigo kutoka kwa Arsenal. Lazima tuiseme hii bwana. Lakini pia ratiba nyingine ni Girona dhidi ya Real Madrid. Hapa sasa ni kwenye ligi kuu ya Hispania. Na upande wa nyuma wa gazeti anaonekana hapa mwamba Mohamed Salah, afu hapa akiwa ameandika mwamba huyu hapa, kwa maana ameguswa gumzo kweli kweli mara baada ya kuongelekwa mengi, watu wakimhusisha kwenda kujiunga na ligi ya Saudi Arabia, wengine wakisema hapana, anazungumza tu ili mradi maokoto ambayo anayapata ndani ya Liverpool yaweze kuzidi. Wewe unaonaje, Mo Salah aendelee kusalia ndani ya Liverpool au aende akakiwasha kaungane na mastaa wengine wa soka ambao wanaiunda ile ligi ya Saudi Arabia pale, kiwemo Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Neymar Jr na nyota wengine ambao wameamua kwenda kukiwasha pale. Pia hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma wameweka msimamo wa vinara wa upachikaji wa mabao pale EPL, akiwa inaongozwa na Mohamed Salah pamoja na Erling Haaland kutoka Manchester City wakiwa wametofautiana bao moja, huku mastaa waliofunga na kuasisti mechi nyingi EPL, Mohamed Salah akiwa bado ni kinara. Tufungue tusome kurasa ya kwanza ya gazeti imeandika kitu gani hapo kwenye kurasa ya ndani ya gazeti, kwa maana kurasa ya pili, kichwa cha habari kinasema Fadlu kufunga busta Algeria. Ni kwa namna gani ambavyo Fadlu Davids amefunga busta akiwa pale Algeria? Habari hii unaipata kwenye gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa pili. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa huo huo wa pili wa Mwanaspoti inasema Aziz Ki Fei ngoma nzito. Azizi Stefani Ki, nyota huyu wa kimataifa wa Burkina Faso, lakini pia kiungo wa klabu ya Yanga, pamoja na Feisal Salum, nyota wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Azam FC wameandika ngoma nzito. Ni kwa nini ngoma nzito? Habari hii utaipata kwa kina kwenye ukurasa namba 2 wa Mwanaspoti. Nikienda pia kwenye ukurasa namba 3 wa Mwanaspoti Disemba 7 leo hii, inaonekana habari picha Feisal Salum akiwa anashangilia, alafu kichwa cha habari kinasema Azam Singida zaanza msako wa tickets ya CAF, kwa maana ya michuano ile ya CRDB. Ni kwa namna gani pia mwandishi ameeleza habari hii unaipata kwenye gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa nambari 3. Chini pia habari nyingine ni Saliboko apiga hesabu kali bara. Mshambuliaji huyu wa KMC FC wana mapato Kino Boys Darwesh Saliboko anasema amepiga hesabu kali bara. Amepigaje hesabu hizo? Habari hii utaipata kwenye gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa 3. Lakini pia 17 Coastal wasikiliza pingamizi la uchaguzi, yaani 17 Coastal wasikilizia pingamizi la uchaguzi kwenye timu ya Coastal Union na mambo ya uchaguzi hayo. Kwa namna gani wamepinga? Habari hii pia utaipata kwenye ukurasa nambari 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine ni majeruhi Tanzania Prison wamliza Makata. Majeruhi kuwa wengi bwana kocha mkuu, unaona bwana Makata kuna namna amezungumza. Amezungumza nini au amemlizaje Makata? Habari utaipata kwenye ukurasa nambari 3. Habari nyingine ni kuhusiana na habari, kichwa cha habari ambacho kinaeleza Kagoma aibuka avunja ukimya. Mara baada ya kuzungumzwa sana, kufuta utambulisho kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kufuta picha zote, mwandishi hapa anaeleza kwamba Kagoma aibuka avunja ukimya. Amevunjaje ukimya huo? Habari hii unaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kiendelea huku kuna mambo mbalimbali ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili ikiwemo misimamo ya ligi mbalimbali duniani, lakini ratiba za mechi za leo, lakini pia hata weekend hii. Huyo kwenye maoni ya watu naona kila laheri Yanga, lakini pia Simba CAF na mambo mengine kama haya. Kwa kupata habari hizi zote, basi hakikisha unapata gazeti la Mwanaspoti kwa ajili ya kujua nini ambacho kimejili. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na sisi ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Sitaondoka hivi hivi, nitakuacha na habari njema kutoka kwa Vunja Bei. Msimu wa sikukuu umefika, lazima uvae kijanja, utupie, upendeze, mpate kula chakula cha familia wakati umependeza. Unapendezaje? Tembelea maduka ya Vunja Bei. Kwa Dar es Salaam hapa yapo Sinza, Kinondoni pale, lakini mikoani Tanga karibu na uwanja wa Mkwakwani pale, Kigoma pamoja na Dodoma unayapata maduka hayo ya Vunja Bei. Kwa wewe ambaye unahitaji TV, unahitaji friji, unahitaji feni, unahitaji kitu chochote ambacho kinahusiana na umeme, Fika pale kwa Lampard Electronics, wanapatikana Kariakoo kwenye mtaa ule wa Msimbazi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nilikuwa nikikuletea gazeti la leo, nini ambacho kimeandika, ikiwa ni Jumapili ya kufosi kwa klabu kutoka Tanzania.